Karibu Tuzo Online.
Pole bwana.
Hatari sana.
Kwanza hauna pilipili sana. Kwanza hauna pilipili sana.
Eh? Makoba wa muogo.
Sio mchezo. Niko na ndugu yangu hapa Pasi Milioni, lakini nipo na Yaya Kobe Mnyama, nipo na Castro Nyangema wa Mafinga. Tunafanya kitu hapa na baadhi ya watu. Tuko Mwanalumango. Karibu bwana.
Nyumbani, ukae.
Mbona mnamaliza wenyewe nyama zenyewe? Eh?
Nyama poli.
Hatari. Tuko Mwanalumango. Tunafanya vitu vyetu hapa. Ugali huu adimu sana, unajua kule uonekane huu, eh? Unajua eh? Mdogo mdogo. Tunajiandaa na mpambano wa Jumamosi. Ijumaa eh?
Na huku uje.
Nao. Kapa umesema naye 5,000 eh?
Umekaa hivyo na nilalia mkono wangu kwa kazi.
Mzaramo mwambie kapata Mzaramo mwenzake. Nasema na maneno yetu ya kalaa huku. Vipi bwana? Tunajiandaa sasa tunacheza Jumapili. Hiyo anevua vai hiyo. Hata kumbe vipi? Tuko nyumbani? Gandukaka gandukeke hiyo.
Ngapi ngapi pa? Tuendelee. Temgunda. Anavua vai.
Eh.
Gandukaka gandukeke.
Kumbe vipi? Ndio utajua kama kote ichomekewi.
Ai.
Kumbe vipi?
Nyama hiyo.
Sio tuna mbambamba bwana.
Alimpa unyama.
Tukitoka hapa tunaenda kumalizana na Simba huko Tanga. Tunamtoa kona kona kwenye nyumba yake.
Timu ya kwanza katika Tanzania kuvunja viti ni Young Africa.
Siku gani?
Kumbushe.
Anyie timu ya kwanza kukimbia uwanjani kwa tuzie. Nyie watu wa aibu nyie.
Ile
Anyie tumekimbia uwanjani.
Leo wengine umri wetu mdogo sana, tuna mambo makubwa mno. Yaani ukiangalia umri wangu na wa kwako kama mbingu na ardhi.
Sasa ndio vipi?
Mbali sana.
Nyie vipi na timu kufanya hivi zile? Nyie si mna Google kwenye simu? Mambo mengi. Sasa napika dagaa.
Wale ukigugo kwenye simu Mkapa vitu vyote unavipata. Google basi.
Upate Upate muhogo, Eh?
Google utizame umezaliwa mwaka gani? Mama yako alikuwa nani? Umesikia au nini?
Mambo ya pwani hayo.
Ndio. Kwa ajili kina nani?
Maiki yako hiyo.
Kwa ajili kina nani?
Baada ya
Leta hiyo maiki. Mimi nakupa maiki.
Mikono mitano. Mikono mitano unasema hapo unabadilisha. Mimi naweka nini mitano. Hapo unasema
Naongea ndio.
Eh bana, mimi sasa Yanga wenzangu wote tuweze.
Ndio nasema mimi naogopa. Mimi siogopi, nasema kweli hivyo. Kweli kama wewe utamuondoa yule Mwarabu. Na kusanya Yanga wote naambia kweli Simba ndio timu bora bwana. Kama utatoka kule.
Si timu bora unasema
Timu bora hapa hapa.
Hapa hapa wewe.
Nachanika.
Wewe kama samaki rekodi yako kombe mara 28, Simba mara 22, lakini Simba ana takwimu kubwa kuliko wewe. Simba mpaka sasa hivi kwenye ubora yuko nafasi ya 7 barani Afrika.
Yanga Google.
wewe nafasi ya 20. Hata kutaka.
Google Google wewe.
sasa hivi. Ingia.
Bwana wewe. Yaani wewe mjomba wetu wa nafasi wa 9, mimi ni nafasi ya 20. Si ugonjwa huo?
28. Waingie sasa hivi.
Si mnasema nyinyi? Ingieni kwenye Google.
Aingie sasa
Ingia, si inajulikana.
Haya, ingia kama mbona mnanipiga kwa hivi?
Yaani timu yako wewe haina tofauti na samaki.
Ushinde hata mara 40 sasa unavuta kama sigara.
Uongo huo.
Timu yako wewe haina tofauti na samaki.
Uongo.
Samaki yenyewe kitoga. Kitoga ukimtoa hapa dakika 5 kashakufa.
Yaani nyie vibonde wangu mie
Ukimtoa hapa dakika 5 kitoga kashakufa.
Mie baba mtu nafasi ya 20. Uongo.
Sasa kwa nini?
Abduli.
Wewe kombe mara 28.
Anaandika nani?
Kombe mara 28. Hata nusu finali wewe hujui kila bingwa. Wewe utasema wewe bingwa. Wewe muhuni kwenye ubingwa.
Angalia Abduli.
Yaani wewe Simba ingia kwa mimi kazi ninafanya wako na kutia chale, mwili wako ungekaa tenga wewe. Vidonda vitupu.
Nenda kufanya wewe.
kazi
Mimi najua kabisa usio mganga
shangaa wewe.
Wewe mtu unajua kabisa sio mganga na mwili wako. Umeona wapi? Kile kimzee mpili kimejitangaza mimi mganga, kumbe Manara katengeneza maji mipango. Ili Manara akipe hela. Sikaenda kutoa hela, wewe hela unaenda kumpa nyumbani kwako. Kwa nini asije klabuni? Wewe msemaji wa klabu. Hela unaenda kumpa kwako.
Hata klabuni kuna benki.
Gani kapeleke kwako?
Klabuni kuna benki.
Wewe Umefika Msimbazi.
Kiabuni kuna benki.
Sehemu ya pale kulipia kwa mwezi pale milioni 50. Wewe kule Jangwani hata 500,000 mtu alipi.
Ingia kwenye Google sasa kampeni kuna hela mwe.
Wapi?
Hujui nyesi wauni tu wachache.
Kwenye akaunti hamna hela, wewe unajua akaunti ya Simba?
Nye mnaamua tu.
Akaunti ya Simba unaijua wewe?
Nenda ndani. Ujanja wewe.
Na vikadi vyenu vile vya benki vile.
Kadi viko.
Vikadi vyenu, yaani wewe ukiwa na ile benki ya CRDB tu.
Yaani wewe ukisema Yanga umejisema mwenyewe kwa sababu wewe mwenyewe uko mle mle.
Nani?
Si wewe.
Nipo kwenye kikadi chako cha benki.
Hata wewe si umetoka kuna Yanga.
Yaani ukiwa na kadi ya CRDB tu wewe tayari mwananchi.
Wewe si Simba umeasi. Wewe manake mnafiki katika dunia yetu Sima tukimbia katika eneo letu.
Mnafiki wa nini? Hapa timu yenu haipo.
Kwani ingenunua gari kikombe wewe konde ingekuwa.
Hapa tunacheza na wauni.
Hii advance.
Una timu wewe?
Vipi bwana?
Hii advance bado habari kamili.
Eti sisi wananchi.
Nawaambiaje?
Tunakuja wahi.
Sisi wananchi wanashindwa kulisapoti taifa lao kwa visit Tanzania. Wanaenda kuingia mkataba na kile kikampuni sio shilingi ngapi?
Asfaratu anhu lailatu gharra. Bado hiyo tunasubiri.
Kinafika hata milioni 20 kile. Taifa lako nalikataa. Sisi hatuvai visit. Sisi tusiopenda tunatangaza taifa.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Kuna mwananchi na kuna mjenga nchi. Mwananchi mwanake hata mtu katoka huko anakuja hapa anapewa uraia. Huyo anaitwa mwananchi.
Kama nyie.
Alafu sisi wenye nchi, wenye nchi bado wazaliwa.
Mbona mfanani?
Umenielewa?
Mbona mfanani na raia pale?
Kuna mwananchi na mwenye nchi.
Kama nyie wananchi, mbona mfanani na raia pale?
Nisikilize sasa.
Kama mimi na
Wewe mzalamu wa Yanga. Mkapa, we Mkapa we.
Hapa nyumbani.
Mkapa.
kuna vita hapa.
Wewe mzalamu wa Yanga.
Hapa nyumbani. Hapa tuingie kwenye furaha.
Kwani wewe na huyu wote si mlikuwa klabu bingwa au wewe ukuwepo klabu bingwa?
Kombe liko ndani, huyo kombe liko ndani.
Wewe na huyu, yani huyu si Simba wewe Yanga.
Ndio.
Wote si mlikuwa klabu bingwa.
Sawa sawa kabisa.
Alafu wewe umeenda wapi?
Nielekeze wewe. Kwani wewe?
Wewe hujui?
Kwani wewe hujawahi?
Maana wewe maswali yote
Kwani nyie? Kwani wewe? Kwani wewe?
Maswali yote unajibu na hilo anashindwa.
Mbona nakuuliza swali.
Ungemjibu.
Kwani wewe hujawahi wewe?
Hawezi.
Oya, kwani wewe hujawahi kunywa maji afa akapita kwenye pua?
Anaweza kujibu hilo?
Ndio ulivyotaka hivi.
Mimi
Sasa ingia kimakosa hayo. Wewe ulijua Wewe namna gani?
utapisha maji kwenye pua. Mtoto hata ukimwamsha usingizini hawezi ugali kupeleka tofauti na mdomo, ila kumega anaweza kumega chini, lakini mdomo akosei. Hata una usingizi vipi? Ila kumega atakosea. Wewe uamsha usingizini utashindwa kupeleka mdomoni.
Hujawahi kunywa maji kwenye pua?
Utashindwa wewe.
Wewe hajawahi kunywa maji akampalia. Ndio lengo lako.
Subiri, kukupalia maana ni jambo la kawaida.
Lete mpunga.
Kwa
Ndio lengo lako.
Advance tumeiona.
hiyo maji yamekupalia.
Unajua?
Lete mpunga.
Wewe tuheshimu sisi.
Wewe umeingia kwenye makosa kwa vipi?
Wamuhayyaka shamsu min qabl
Mkapa.
Yeah.
Sisi ndio mwamba hapa mchini.
Ndio.
lailati gharra.
Sawa? Wewe mwamba wa kombe la hapa ndani la mipango hili la siasa hili mwamba. Ila tukitoka hapa
Haya tuulize. Haya, mwaka huu tumekwenda mimi na wewe ugenini. Wewe umeshinda ngapi ugenini, mimi nimeshinda ngapi?
Ishaisha. Watu wanataka wale mpunga walale mkataba
mimi nimemgonga mtu nje ndani, tumeenda robo finali.
Wapi hiyo? Underdog wale. Wewe wana kufunga wewe mbili.
Underdog wale wamekugonga wewe. Ngoja. Ngoja nimkumbushe. Ngoja Ngoja nimkumbushe.
Ah, Malawi wako nafasi ya 50. Malawi wana nafasi ya 50.
Malawi tumemfunga Malawi nje ndani.
Kumbe nani Malawi sina si Angola nani?
Malawi gani? Malawi sasa nimemfunga nani?
Nje nani mwingine nani?
Nani? Wale wa Angola.
Angola gani? No!
Tumewapiga goli 3 nyumbani kwao.
Mavula vula yale timu kama utaifunga hiyo.
Wewe yale mavula wa Angola mavula vula.
Hiyo timu yenyewe kama Azam.
Wamecheza nusu
Kichwa
Mivula vula kabisa.
fainali.
Vipers, subiri bwana, tunaenda kwa hatua.
Vipers,
Vipers kwa mara ya kwanza timu yoyote hata ya mchangani sijai kuona. Sababu haina kikomo. Mchezaji Mayele kafika chumbani, akuwepo kwenye sababu, akuwepo kwenye benchi kipindi cha kwanza. Cha pili baada ya kuwekwa amemchomoa Mayele chumbani. Kaja kupangwa kacheza na wakala goli lingine.
Umesikia?
2-2.
Umesikia?
Hapo wanasema wala wabovu.
Au Vipers wanasema au Vipers anasema huyo.
Mayele siku ya kuwepo kwenye mpango wa mwalimu.
Sawa, Vipers za mwenzetu.